Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi ni Mluya, natoka Busia, mahali panaitwa Butula. Na unajua kuna wakati utaonya na kuna wakati utasifu. Unajua Natembeya ni mtoto wetu kutoka pale mkoa wa Magharibi, huko Nyanza, huko North Western huko kwetu. Na tunaona kweli Natembeya changamoto ambazo anapitia. Sasa mimi kama Mluya, unajua hata kama mimi hata kama napiganga Natembeya, lakini unajua inafika mahali unakuja unaona isienyu ni sienyu. Kwa Kiluya tunasemanga sienyu ni sie, sienyu ni sienyu, yani mtoto wenyu ni wenyu. Unaona, hata kama ni mchafu, hata kama ni mchawi, ni wenyu, hawezi tupa mtoto wenyu. So mimi nasema hivi, Natembeya ni mtoto wetu na ni mzaliwa kule Western, na ni kiongozi ambaye tunaona anakuja zaidi. Na unajua tukiangalia katika huko upande wa Western tulikuwa na Wamalwa wa Kijana ambaye ndo alikuwa ameunganisha Waluya, na wakati Wamalwa wa Kijana alipoaga dunia, kutoka hapo Waluya wamekuwa wakitawanyika kama mchwa. Wakuwalete pamoja alikuwa bado hajapatikana. Na mimi nikiangalia kiumbali na ninaona the way Natembeya anakuja, ninaona anakuja na sahii ako na sauti ya Mluya pale chini, yuko anakuja kuunganisha Waluya, na ndo unakuja unapata kama mimi mmoja wa Waluya, although mimi nimekuwa against Natembeya kwa muda sana, lakini nikiangalia sasa hii imetendeka, maana Waluya tunasema isienyu ni sienyu, wenyu ni wenyu, lazima naye pia mimi sasa nikuje nione hapana, mtoto wetu anapigwa. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, chenye wanafanyia Natembeya, mimi naona mimi sioni uhaki hapo, kwa sababu Natembeya yeye ni gavana pale Trans Nzoia, Natembeya yeye ni kiongozi ambaye ameshajitokeza. Unajua sio Natembeya anajiuza, already ground ndio inamuuza. Na kama viongozi wengine wamekuwa wakilala kwa class, hawajahudumia wana Western huko, na yeye amejitokeza na anataka kukua msemaji wa Waluya, na kweli tunaona yeye the way anafanya kazi na the way ana sauti ya Mluya. Mimi kama Mluya, mimi nani nipinge? So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Tafadhali, kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Kama kuna kosa mnaona nayo Natembeya, mimi sioni hii kumletea sijui kwanza kumfrustrate, mimi sioni kama ni, yani naona ni kama mnamdhulumu haki yake. Na vita za Natembeya mimi sioni ni kama ni mambo na hizi ufisadi wanasema. Unajua, when a king is in making no one knows. Kiongozi anapoandaliwa hakuna ajuae. Na kiongozi lazima upitie changamoto, lazima upitie majina, lazima upitie mikuki, upitie mishale, upitie vitisho. Huyo ndo kiongozi. Kiongozi hakuji kwa silver platter. Kiongozi yeye ni yule lazima upitie mountains and mountains. Na hizo mountains ndo unakuja unapata ndizo Natembeya anapitia leo hii. Maana yeye anakuja kukuwa kiongozi na msemaji wa jamii ya Waluya. Na yeye ndo anakuja kuunganisha Waluya pamoja, kama vile Musa alilete kondoo pamoja akawa anatembea na hao. Kondoo angeweza kukimbia kona nyingine, alikuwa anawakusanya pamoja. Na ndio unaona sasa Natembeya, mimi naweza mchukua kama Musa. Jamii ya Waluya anawachukua kama kondoo wale ambaye sasa Musa ni Natembeya ambaye anatukusanya pamoja mahali tulikuwa tumetawanyika, mahali Mluya alikuwa ametawanyika, sasa wanaletwa pamoja. Ye sasa Natembeya, yeye ndo anafaa kuwa, ye sasa ndo kama Musa. Ye tunamuita, mimi nataka nimpatie jina Natembeya aka Musa. Ye sasa ndo Musa kwa jamii ya Waluya kutoka kule Western. Ye sasa ndo anakuja kutukusanya sisi, ni wale kondoo ambaye walikuwa wametawanyika, sasa ndo anawalete pamoja. Na Musa, ukiangalia changamoto za Musa kwa Biblia utaona ndo Natembeya anapitia leo hii. Hata Musa alitaka kuuawa na Farao, kwa sababu Musa yeye ndo alikuja afanyike mkombozi kwa wana wa Israeli. Na ndo unakuja unapata Natembeya hata jina lake litataka kuuawa, mara watasema hivi hivi, kwa sababu yeye ndiyo Musa anakuja kukomboa jamii ya Waluya na taifa kwa jumla. So kwa hivyo mimi nasema hivi, kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa, na kumdhulumu mtu si sawa. Mimi nilikuwa nasema hivi, Natembeya pia apatiwe nafasi yake ajieleze, na.
Pali kosa iko itajulikana, na kama ni kosa anaekelewa kwa sababu ya jinsi amejitokeza, anataka kuwa msemaji wa Waluhya, hiyo sasa sisi Waluhya tutakubalia hiyo. Itabidi sasa tuseme ni mtoto wetu na tutasimama na mtoto wetu. Tutasimama na mtoto wetu. Ijapokuwa mimi si supporter wa Natembeya vile, lakini imenibidi nije niongee hili. Nije niongee hili kwa sababu huyu ni mtoto wetu na mtoto wenyu ni mtoto wenyu. Na kama mtoto wenyu yeye amebarikiwa, lazima tu itabidi usimame na mtoto wenyu kwa sababu amebarikiwa. Hawezi kuwa na chuki ama na ubaya na mtoto wenyu. Mtoto wenyu akishabarikiwa, hiyo inaonyesha anaenda kuleta hizo baraka kwa boma ama kwa familia. So kwa hivyo mimi hii imenibidi na imeniuma sana. Nimeketi mahali sana nikafikiria, nikaona hapana. Hata kama mimi nina limanga Natembeya, lakini hii hapana, ni mtoto wetu na yeye amekuja kama mkombozi, kama Musa vile alikuja kukomboa wana wa Israeli. Sasa Natembeya amekuja kama mkombozi kukomboa jamii ya Waluhya. Maana tuko na viongozi wako pale hawasaidii, wako tu pale, ni kama tu vile utapata mwanaume wanamuita mwanaume lakini ni longi tu, amevaa longi tu, lakini akienda nafikiri mtanielewa chenye nimemaanisha. So kwa hivyo ndo viongozi wengine tuko nao huko jamii huko upande wa Western, lakini ukiona Natembeya amejitokeza kama ndume, kama yeye ni shupavu, amejitokeza kuwa kiongozi, ametaka kuwa next Wamalwa kijana, kulete sisi Waluhya kama vile kondoo zilikuwa zimetawanyika, atulete pamoja na tuongee sauti moja, na Waluhya pia wawe na usemi, na wawe pia wanaweza enda kwa tebo. Unajua Waluhya endangi kwa tebo, wanaenda kwa tebo wawili watatu, lakini Natembeya ametaka alete Waluhya wanaenda kwa tebo. Waluhya tuko wengi, tuko wengi zaidi, tuko wengi. Hata Waluhya sasa wakisema wanataka kuproduce president wanaweza, lakini ni kwa sababu ile kitu inaitwa mgawanyiko, na ndio kwa maana Natembeya yeye amekuja aweze kutukusanya kama vile Musa alikusanya kondoo na akawavukisha mto Jordan. Hivyo ndo Natembeya amekuja tukusanye kama Waluhya na atuvukishe kama Waluhya. Pia sisi tunaweza kuwa na usemi hata kwa nchi ya Kenya. Asanteni.